Hodi kwa mzee.
Oh, karibu karibu.
Karibu, karibu nyumbani.
Karibu mtoto.
Habari ya jioni.
Mzuri. Karibu.
Blessing, mambo. Uko mzima?
Karibu kwa kiti.
Asante.
Penye mnatoka wazima? Hata sisi tuko.
Ndio vizuri.
Tuko tu kama mvua ndio tunangojea tu.
Sasa mzee, kwa nimekuja. Ndio msichana ambaye nilikuwa nimekuambia kuwa nataka kuoa. Sasa imekuwa ni vizuri. Mbona nimlete angalau muweze kumjua kama familia.
Oh.
Yeah.
Kwa jambo nzuri sana.
Yeah.
Hiyo ndio vizuri. Si kama vijana wengine hapa, kama jirani yangu Hayongo huyu mzee Hayongo. Kijana anakuja tu na msichana usiku, mwanamke asubuhi ati ameoa. Hiyo nini sasa?
Unajua mimi, inakuwa vizuri kushare, unajua mambo ya kujificha ficha hii sio mzuri.
Oh.
Yaani vizuri nimekuja napata dada yangu yuko. Yeah.
Yuko hapa, alikuwa amekuja kutembelea. Amekuja na msichana wako, unaona vile amekuwa mkubwa siku hizi.
Amekuwa mkubwa.
Kako kufika kila siku.
Siku hizi amekuwa.
Na bado.
Kazi.
Kanajua kizungu sasa hii.
Oh.
Kanaongea ile ya Queen Elizabeth.
Oh.
Sasa msichana wangu, wewe umesema unaitwa nani?
Mi kwanza nimefurahi kukuja hapa kujuana na nyinyi. Nimeshukuru sana Njuguna kunileta. Mimi naitwa Sharon na tumekuwa kwa relationship na Njuguna for long. And sasa nimeona at least ile time tunaenda kukaa pamoja anilete nijue familia, ndo nikikuja at least nikuwe na familiarity na nyinyi, tukuwe familia moja. Na nimeshukuru pia nimepata sister bwana yangu na mtoto wangu, niko happy sana kujoin hii familia.
Huyu ni shemeji yako sasa.
Okay.
Ndio dadangu mkubwa.
Karibu sana shemeji, tumefurahia kuona.
Asante.
Tafadhali, tumeona hata leo ndugu yetu amefanya jambo la maana. Tulikuwa tumengoja hii siku sana. Tunakukaribisha, karibu nyumbani.
Na nimefurahia kwa hii familia kwa sababu ni familia yenye furaha. Venye niliingia tu hapa nikaona ni mahali pa kukaa.
Hey, tumekukaribisha msichana wetu. Karibu, ile ni boma lenye halinanga maneno.
Asante. Nashukuru.
Unakaribishwa sana.
Na naahidi kwamba nitakaa na nyinyi kwa amani. Na hata kama mtoto wa shemeji yangu atakosa school fees, mi niko ready kumsupport. Mi ni mtu mwenye niko na kazi yangu na tunafanya pamoja na Njuguna. That's why nimeona ni mtu naweza kaa na yeye. At least ni mwanaume anajituma na anajua kitu ya kufanya. Mi niko ready kuwasaidia in anything mtakuwa mnataka kwa hii familia. Like sasa sisi ni familia moja, tunafaa kuwa pamoja. Ile tu sasa tumengoja kuanzisha familia alafu tukae.
Sawa. Sisi tumefurahi, tumekukaribisha, karibu nyumbani kabisa. Huyu ndio msichana wangu.
Asante.
Mtoto wangu tu mmoja. Okay, ma'am, huyu ni auntie.
Auntie karibu. Karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Promise.
Sasa Sharo, feel free. Hapa ndo nyumbani. Ndo dadangu mkubwa, ndo mzee wangu. Ingawa umekuja kaa mama yangu ametoka, but usijali, siku moja utamjua.
But since nimepata mzee, na ni mzee ako happy, ana represent mama.
Yani
And once yeye amenikaribisha, na feel ni kama nimekaribishwa na wazazi wote. So mimi na feel tu poa na nashukuru pia kwa kunileta kwenyu. Ni wanaume wachache sana wanafanyanga hivi.
nilikuwa
So nakushukuru kwa kunileta kujuana na familia yako. Mi sasa na feel niko free na mi ni wako. Najua ni kitu ingine muhimu sana wanaume kuonyesha kwao. Juu si wengi wanafanya hivyo.
Nilikuwa nakwambia, unajua mambo ya kando kando kwa sipendi. Unajua mambo ya kujificha ficha sio mzuri. Unajua kuwa na jambo ni vizuri upeleke kwa wazazi.
Sorry, nimepata maji.
Maji. Then upeleke maji, Promise. Maji ya kunywa.
Ma'am, enda letea auntie maji ya kunywa.
Sawa? Yes, ndio maana unajua mambo ya kujificha ficha sio mzuri. Unajua vizuri lete jambo wazi, angalau wazazi pia wajue. Yeah.
Alafu lakini kijana wangu sasa, wakati mwingine ukuwa na jambo kama hili, angalau unatufahamisha mapema ili kila mtu akuweko kwa familia. Ona mama yako hata kujua unakuja na mgeni, hata angalau apate kikombe cha chai.
Mzee pole.
Unajua sasa vile niambia kuwa nilikuwa nimepanga, ndio sikuwa nimekuambia. Siku nilikuwa natarajia kuambia. Sasa unajua venye sasa ameniambia ako free. Akasema tukuje, unajua pesa zingine kule kazini pewa off inakuwa ngumu.
Okay.
Yeah.
Na sawa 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 kijana wangu. Umekaribishwa. Msichana wangu, jisikie huru. Huyu shemeji yako ni mtu wa urafiki sana. Mnaweza tembea tembea kuonyeshe hata huko chini wapi. Ujue vile kunakaa mazingira. Ya, hapa ni kwako tayari.
Hata nimeona mtu ana furaha, lakini kwa sasa nilikuwa nimekuja tu angalau niwasalimie. Kuna mahali nilikuwa na run kwa ajili ya biashara zangu, nitakuja siku nyingine.
Lakini shemeji, usiende haraka hivyo.
Tutembee.
Si afadhali hata ungelala ungoje mama akuje. Utaenda hata kesho.
Ningetamani kulala sana shemeji, lakini kwa ajili ya biashara ninazo, nikichelewa kidogo hivi zinaharibika, so nafaa niende.
Sawa.
Nitarudi siku zingine, nitakuja mara mingi kuwatembelea.
Sawa, usikuje siku moja, kuja ukitutembelea siku nyingine pia ukuje kwangu, ujue kwangu. Tumekukaribisha na nimefurahia.
Hata ndio wananipigia, wananiambia niharakishe. Nashukuru, nitakuja tena.
Karibu.
Asante.
Sana mzee. Jamii mshindikize. Tapanga siku nyingine takuja akae na sisi hapa.
Mama, peleka kikombe.
Sawa sawa.
Haya, nashukuru.
Haya haya haya.
Sawa mzee, acha nisindikize.
Tembeeni vizuri.
Sawa.
Acha nisindikishe shemeji.
Haya. Sawa. Hapa nyumbani. Pia kuja. Unajua kuna mwingine ni wewe tu.
Sisi tunakupenda. Wewe uko mwaminifu kwa ndugu yetu. Tunakukaribisha kabisa.
Sasa dadangu, acha mimi niende nipandishe huu pikipiki.
Sasa shemeji, wewe fika salama.
Sana Asante, nashukuru.
Na usipotee, ukuje ututembelee tena.
Nitakuletea kitu nikikaa.
Sawa ma'am.
Sawa.
Sawa.
Amniwekee kwa food, narudi tu saa hii.
Sawa. Bye. Shemeji, bye.
Haya. Boda.
Bana, si nimepata customer sasa, nimekusaidia. Fanya Ah, ni mimi.
Na kumbe ni wewe? Nilikuwa nadhani mtu mwingine bwana.
Acha hata nizime ndio nisikie vizuri. Wewe bana, si utoke tayari nishakufikisha, nimekupea lift ni nini?
Wewe ngoja. Hii si ungoje.
Acha kuniletea jams bana. Nimepata customer ni nini?
Sinaweza kaa tu nyuma, twende sisi sote.
Nimekusaidia lift ni nini unanisimamia?
Kwani kuna shida au?
Fanya hivi. Si niongee na wewe.
Unaweza nini? Unaweza fika Busia? Unaweza fika Busia?
Si naweza fika. Uko na how much?
Busia kwani unapeleka Busia kwani pesa ngapi?
5 finger.
Ah, utani nini niko na 3 so sawa.
Ah, tusa.
Hapo nipeleke madam.
Kijana mzuri.
Kama unataka unaacha, wewe sio boda peke yako sawa.
Tuka wewe unaweza simamisha unisimamishe mbele ya udem. Alafu unaanza kubageni nini?
Kwani kutoka Busia ni pesa ngapi?
Fair.
Nakulipa hizo 5 cents unataka tu.
Huyo ndio shida yao vijana wanapenda.
Warembo kwanza.
Mpeleke vizuri sawa.
Utanipata wapi sasa?
Wewe shida yako nini?
Ngoja, nifike ndani ile nilikuwa naenda.
Acha tu.
We.
Sisi tutaonana.
Acha
Acha nifike home.
Sasa utanipata wapi bana?
Mingi hapana.
Haya.
Kaa mama. Kaa. Kaa, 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 kaa. Sit, sit.
Sawa.
Sit.
Take care. Sawa. Haya, bye.
Ah,
Sawa.
Like, nilikuwa nasema hapa Busia sitafika. Kuna mtu nataka kuona hapa nimpe
So wameniambia unaenda Busia, wameniambia
Mimi ndo nakwambia, si mimi ndo umenibeba. Mimi nashukia hapa kuna mtu nataka kuona
Unashukia msituni hapa aje madam?
And then nitakupigia simu sawa. Like kama nitakuja mapema nitakupigia unipeleke.
Sasa saa ngapi?
So wewe shikilia hizo. Nitacall. Nitakupigia simu kuja unipick sawa?
Haya, ni poa. But Umenisaidia, mafuta pia imepanda bei lakini umenisaidia sana.
Asante. Babe. Oh, nakaa, najua ni late. Ama acha tu nisimame hii place niko, but uharakishe. Sawa. Nakungoja tu sasa.
Hey babe. Nawe na simu.
Oh, kumbe umekaa. Poa sana.
Huko? Na simu. Yaani nilikuwa tu nimetulia hivi simu kwani?
Unajua nilikuja huku like sasa hata nimepotea mpaka nimechoka.
Umepotea?
Huku kwenyu pia ni ushago.
Umekawia. Mkachi, ni nini inaendelea kwani?
Ni macho yangu inanidanganya ama naota?
Macho kudanganya na nini?
Si msichana amekuwa tu kwangu sasa hivi.
We, babe unaniambia ulikuwa unapotea, kumbe umekuwa kwa Mkachi.
Huyo msichana amekuja kwangu sasa na Njuguna, kijana wangu Njuguna. Amekuja sasa hata dada yake amekuwa hapa akamuona. Akisema ndiye mwenye anataka kuoa. Tena mnaambiana sijui mnaenda ati alikuwa anakuchelewesha. Nini baya?
Yaani wewe umenidanganya.
Amepanda pikipiki sasa anaenda Busia, amemuitia tu pikipiki sasa anaenda Busia. Ndio kwao. Tena mnaenda wapi?